Aisi, mke wangu. Mbona nimetuma hela eh?
Wewe naye hebu acha kunizidisha hasira wewe. Wewe mimi nimekwambia mama yangu anaumwa. Wakati unatuma hiyo hela ukuona jina langu pale?
Sasa hasira za nini wakati nimetuma? Wewe hujaona milioni 1 hapo? Au hao mitandao wamezingua?
Mimi hapa niko nalipia, unanipigia simu, unanipigia nini? Unaulizia nimeona nini? Ukuona jina langu au kitu gani?
Sasa baby. Nani? Nani ale? Mbona anakata tena?
Fanya kama unajaribu.
Wewe ungekuwa na hela si ungemsaidia Bibi Teddy?
Sasa unajua leo imekuwa siku mbaya tu kwangu. Ni pesa nayo wewe.
Usifanye nikakufilisi kibanda chako bure cha kuchomelea tukaanza kulogana saizi hapa. Niache mimi.
Mpumbavu kweli.
Nimefanikiwa kupata.
Hey, jamani,
Yote milioni 1.
Yote.
Aise.
Sina nuru usoni, unikovu moyoni, hata mbele sioni, maji yafika shingoni. Sina nuru usoni, unikovu moyoni, hata mbele sioni, maji fika shingoni. Jana na leo hazijafanana, anapanga yote Maulana, usije kufa moyo jamani, yatapita yote mitihani. Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya na tena na tena na tena na tena. Usije kufa moyo jamani. Usije kufa moyo jamani.
Hey. Kumbe wewe. Hebu sema shida yako.
Mama, shikamoo.
Sema shida yako nimekwambia.
Nilikuwa nataka uniambie mahali anapopatikana Juliana.
Wewe. Si nilikwambia mimi anapokaa Juliana sipajui. Eh?
Sio kweli mama. Basi naomba nisaidie mawasiliano yake tu yanayopatikana.
Sina.
Haiwezekani mama, wewe ukawa huna namba ya Juliana.
Nimekwambia sina.
Mama.
Unataka nini?
Mambo vipi Naomi?
Unataka nijibu kwamba ni nzuri?
Lakini Naomi, najisikia vibaya kwa nini uteseke afu na mimi nipo?
Kubali tu basi nikuoe.
Adrian, hivi una akili timamu kweli wewe? Eh?
Naomi, unajua wewe ndio unajichelewesha. Mwenyezi Mungu kaonesha ishara zote za mimi kufunga ndoa na wewe. Usijifanye kipofu wakati unaona.
Adrian, nilishakwambia kwamba hili swala haliwezekani. Tena nakuomba iwe ni mara yako ya mwisho kuongea hili swala mbele yangu. Umenielewa?
Okay. Anyway, mimi naenda kazini muda huu. Niambie basi mpenzi, nikuletee zawadi gani? Japo hata kidogo tu.
Adrian,
Hey, Mama Shamimu, karibu.
Oh. Haya, asante. Habari za hapa?
Salama tu kama unavyoniona. Hapa ndo nimetoka kujiandaa niende huko hospitali.
Nami nimesema ngoja nikuwahi maana mida yenyewe ndo hii.
Tuongozane. Sawa. Ehe, niambie.
Safi, lakini vipi maendeleo yake?
Hivyo hivyo tu hali yake, si unajua.
Lakini Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kwa kweli.
Twende tukaone hali yake.
Sasa kabla hatujaondoka, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani?
Nilikuwa nataka uongee na kina Shamimu. Yule John akija hapa, wasimwambie habari yangu yoyote, kwa sababu anaweza akaja hapa akaulizia nimeenda wapi, nafanya nini. Kwa hiyo akiwakuta kina Shamimu wasimjibu chochote.
John yule bwana wako?
Sio bwana wangu.
Jamani, imekuwaje tena shoga yangu?
Basi tu bwana, mimi mambo ya wanaume yamenishinda shoga yangu.
Basi haina shida, nitawaambia.
Twende basi tusije tukachelewa.
Haina shida, ngoja tuwahi.
Mama yangu kipenzi, umemkaje mama yetu?
yaani wewe mtu unalaana sana. Kwa hiyo uko hapo unamdanganya danganya Naomi umuoe ili utawale kwenye mali za mzee wetu.
Hapana Juliana, usije ukaniharibia. Nisikilize Juliana. Juliana, kumbuka nilikuwa nakukubali sana. Afu mbali na hivyo nilikuwa nakupa vihela vya soda kule kwa Biana, eh?
Unajua Adrian, wewe akili zako ni za ovyo sana.
Mama yangu kipenzi, mke ya bosi, eh. Unajua wewe ndo mama yetu, eh. Sisi wote tunakuangalia wewe. Sasa mama, nisikilize nikwambie kitu. Naomi nampenda sana. Yaani oh, nampenda sana Naomi. Yaani nampenda kweli. Yaani ni upendo, nampenda kweli.
Diana. Diana.
Be.
Vipi Swaiba?
Oho, kumbe mjumbe. Haya, karibuni.
Asante.
Asante.
Sema tajiri.
Ah, safi, karibuni tu.
Safi. Vipi, mbona kimya tena?
Kimya? Kimya cha nini tena mjumbe?
Sijaona muamala kwenye simu yangu.
Muamala? Muamala wa nini tena jamani?
Jana umepokea mzigo wa vijana usiku.
Mzigo? Mimi mbona sijapokea mzigo wote jamani jana?
Hujui ana tulianza vizuri lakini sasa tukakuleta mambo yake huni.
Ana.
Jana umeingiza mzigo, nimeona kila kitu. Wala situbishie.
Umesahau madaraka yetu hapa eh?
Hana usijisahau. Kumbuka mimi ni kiongozi wa shina, tena ni mjumbe wa kamati ya ulinzi. Na huyu ni mjumbe. Na unajua wazi kwamba sisi ndio tunaweza kukinga kifua hapa mtaani ili biashara zako ziende salama.
Sasa kwa nini nimebisha?
Ana, ukijifanya kutuzingua unapotea muda si mrefu. Kuwa mwaminifu katika makubaliano. Unaona vizuri? Mzigo wote unaopokea lazima utuwekee asilimia zetu. Lazima utekeleze makubaliano yetu kama tulivyokubaliana.
Karibu.
Samahani bosi.
Bila samahani.
Nilikuwa na shida na Rita.
Sawa, nimewaelewa. Nitawapatia pesa zenu leo baadaye, maana mzigo wenyewe mimi bado sijauza.
Uuze usiuze, sisi asilimia yetu iko pale pale, ili kukulinda wewe mambo yako yaende.
Nimewaelewa, nimewambia nitawapeni hela yenu leo mchana.
Alafu ana nakudai.
Unadai nini tena na wewe?
Yaani ana umesahau ulivyoenda kujificha na ukaniambia kwamba wakija wateja wako wale walikuwa wanakutafuta kwenye uganga, niwaambie kwamba umehama na uliniahidi kwamba utanipa pesa, lakini mpaka leo kimya.
Jamani, ile hela si nimeunganisha katika ile alompa mjumbe.
Ana, hiyo sio sawa kabisa. Mimi nataka hela yangu.
Basi sawa, nitakujumlisha katika hizo nitakazowapa mchana.
Ndio usisahau.
Nimesema nitawapatia hela yenu, si mchana huu.
Sikilizana. Hizo pesa ukishakuwa nazo usitume kwenye simu yangu. Nipigie. Nitakuja kuchukua mkononi. Au unasemaje Hamida?
Sawa. Maana tena hapo sije kuwa mambo ya ushahidi. Kwa nini hapo?
Tumeelewana?
Sawa, nimewaelewa. Yaani hawa nao wanajiendekeza hawa. Sasa Hamida naye nini? Kaona aliye kama mzigo umeingia usiku nyumbani au mwanga huyu. Yaani watu wengine wanaendekeza ziki.
Kuna faili nalihitaji kutoka kwake.
Unanichora, si ndio?
Kwa nini nikuchore bosi wakati nazungumzia masuala ya kazi?
Nisikize kwa makini Adrian. Kuanzia leo sitaki uniulizie habari yoyote kuhusiana na Rita. Na kama ukiwa unahitaji taarifa zake, naomba uende pale kwa secretary utazipata.
Sasa bosi hapo nimekosea nini?
Sikia. Naomba utoke ofisini kwangu.
Okay, nisamehe kama nimekosea.
Adrian, naomba uondoke.
DMC.
Kuangalia ile hapa. Usani. Aliniambia nitengenezee sample, sasa sijui kama nipate nimepatia au vipi.
Mimi nafikiria hapa juu iko vizuri zaidi. Tukiitumia hii ndio itatusaidia zaidi. Hii ya juu.
Kwa hiyo tunaweza kwenda na hii.
Tunaweza kwenda naye. Basi sawa.
Sawa, sorry. Deus, nimekuelezea kuhusu issue iliyotokea. Nimekuambia kabisa na kimenikuta, lakini sikusikia hata ukinishauri, ukiniambia chochote wala.
Unataka nikushauri nini? Kuhusu mambo ya uhuni wako, wewe subiria tu maana majibu utayapata hapa hapa.
Usiseme hivyo brother.
John, kuhusiana na mambo yako mimi nimesha give up. Usinishughulishe kwa kitu kingine chochote.
Nakuomba usinichoke kwa sababu nakutegemea sana. Ukizingatia hata issue nzima ya Alice, wewe ndio unafahamu kila kitu. Na umenisaidia sana, naomba hata kwa wakati huu basi uwe pamoja na mimi kwenye issue ya Alice ili iweze kuisha.
Sio tena Naomi, ni Alice.
Unajua na mimi siwezi kumuoa. Sio type zangu zile. Yaani mimi kwa Alice kwa kweli pale nimefika.
Do.
Yaani hata na sioni kama kuna haja ya kumzungumzia.
Hivi unajua kwamba ni mwanaume katili sana.
Sidhani kama kuchagua mtu unayempenda ni ukatili. Ni maamuzi tu na inabidi jamii. Kwa hiyo fikiria sana Alice. Brother, hebu nisaidie simu yako hapo. Maana naona kama drop hivi.
Yaani nikupatie mimi simu yangu ukafanyia vitu vyako vya kipuuzi. Siwezi kufanya ujinga huo.
Deus.
Ya, kama ambavyo tumeshakubaliana kwamba hakikisheni kwamba vitu vinafika hapa in time. Mimi sipendi kwa kweli longolongo. Nataka kitu ambacho yani kiko clear na kiko wazi na kila kitu. Ya. Kwa hiyo jamani, ni hilo ndio ombi langu kwamba kila kitu kiende kama ambavyo tumeshapanga. Haya, nashukuru sana kama mtafanya hivyo. Asante. Unalia nini?
Mzee, hata kama sipendwi hapa ofisini mzee, lakini wananinyanyasa mzee. Kosa langu mimi ni nini mzee? Kosa langu mimi ni nini? Wapi napokosea?
Ni nani anayekunyanyasa?
Mzee, nimeenda ofisini kwa Ronald. Nienda kuchukua faili la Lita, maana Lita leo hajaja, sijamuona. Lakini ametukania mama yangu. Mama yangu mzee, mama yangu mzazi ambaye sijaimuona hata mara moja. Hata mara moja, hata kidogo sijaimuona mzee. Hii ni haki kweli?
Una uhakika amekutukania mama yako?
Kwa nini niogope mzee? Ametukania mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi mzee.
Lakini Adrian, kwa nini wewe ulitembea pia na mke wake? Eh?
Na.
Unasemaje?
Shikamoo dada.
Marahaba, unasemaje?
Una mgeni wako sebuleni.
Mgeni?
Rita, umefuata nini nyumbani kwetu?
Unamtaka mume wangu?
Unasemaje Rita?
Nakuuliza wewe Naomi, unamtaka mume wangu? Kwa nini unahangaika sana kuharibu ndoa yangu?
Hivi ni mimi ambaye nataka kuharibu ndoa yako au wewe ambaye umeharibu mahusiano yangu? Hmm? Rita, wewe ni mshenzi sana wewe. Hata kama ulikuwa hujui kama John ni mpenzi wangu, lakini wewe si ni mke wa mtu jamani wewe. Hmm?
Hivi wewe una kichaa?
Sikiliza. Naomba utoke nyumbani kwetu sasa hivi.
Nitoke niende wapi? Hivi unafikiri kwa sababu upo hapa kwenu labda ndo ninakuogopa ama kitu gani?
Na mi na mi
Ronald alinielezea kile ulichokuwa unamfanyia na nikamwomba akusamehe. Eh? Au kwa sababu ya ukimya wangu ule unadhani kwamba sijui kila kitu? Najua mambo mengi sana yanayokuhusu wewe.
Lakini mzee amenitukania mama yangu mzazi mimi. Amenitukania mama yangu mzee kiukweli. Kwa utaratibu huo inapunguza ufanisi wa kazi hapa kazini.
Basi nitamwambia asikutukanie mama yako tena. Kwa hiyo naomba uende tu kaendelee na kazi.
Sawa mzee, lakini kisheria, kiutaalamu, kiukweli kabisa Ronald amepwaya kabisa kikazi hapa ofisini. Amepwaya, amepwaya mzee.
Basi nitamwambia asipwaye.
Nitakubamiza,
Rita, wewe, Rita, hivi unafanya nini?
Naomi, Naomi. Emu achaneni basi. Ni nini?
Wewe unaingilia ugomvi ukiwa kama nani hapa?
Naomba uondoke.
Niende wapi? Hebu subiri mimi nimfunze adabu huyu. Awe na adabu hata kidogo. Unaniletea uchizi mimi? Unaniletea ukichaa?
Wewe ni mshenzi sana Rita. Baba yangu anawasaidia maisha wewe na mume wako. Alafu unakuja nyumbani kwetu kunipiga. Hivi una akili wewe?
Hebu funga mdomo wako wewe. Babako anatusaidia, anatusaidia nini? Anatusaidia ama tunamfanyia kazi?
Emu inatosha.
Subiri. Hatusaidii chochote. Tunamfanyia kazi na anatulipa mshahara. Kama msaada angekupa wewe mtoto wake usiyekuwa na akili. Hadi field tu umefeli na kwenye ofisi ya babako. Una shipi nini wewe? Unasema nini?
Hebu niache na wewe. Niache na Naomi. Niache na wewe. Toka nyumbani kwetu. Toka. Toka nyumbani kwetu.
Hebu na wewe ondoka.
Alimwamini akasaliti, akasamehe, akafanya tena na tena na tena